Alikuwa anadai talaka.
Watu wameachana, hakuna mtu aloachwa.
Sawa, wameachana.
Rekebisheni kauli wanahabari. Watu wameachana, hakuna aloachwa.
Sawa, wameachana. Nini?
Kila mtu hamtaki mwenzie. Sasa utasemaje mtu kaachwa?
Doto, nini?
Mzee wangu hamtaki na yule kajifanya ashangedele wenu hataki. Si basi?
Watu wanasema mzee wako kakosea kuoa mtoto wa
Ananyima watu vyakula.
Eh bana, hakuna anaokosea.
2000.
Maisha baadaye yanabadilika, hata wewe yule mwenzio.
Inatakiwa atafute mtu mzima mwenzie.
Basi nenda wewe mtu mzima.
Mimi mtu mzima nimeutolea na mimi si 50 50 yule.
Kwani mzee wangu mtu mzima sasa wewe unamuona mkubwa? 50 wakubwa, 50 maisha kawaida watu. Sasa mimi bwana 45, mimi mkubwa.
Sasa kama sasa wewe si unaona Doto umeenda kuoa mtu mzima mwenzio, hujaoa mtoto wa 2000. Unafikiri ungeoa mtoto wa 2000 ingekuwaje?
Kunyima watu vyakula pia. Na hiyo kunyima watu vyakula Doto.
Doto na uchoyo kweli.
Ananyima watu vyakula.
Hebu mwacheni mzee wangu ale good time, sawa? Mzee atapata mwingine jiko ataingiza ndani. Habari ndio hiyo.
Atapata wengine?
Ataingiza ndani, habari ndio hiyo.
Watoto wananyimwa vyakula Doto.
Doto, watoto walikuwa wanawanyima vyakula.
Nani bwana, labda mko mnanyimanyia, acheni uongo unafiki.
Si ndio kasema hivyo ndugu yako? Ndugu
Bwana wewe.
Watoto wananyimwa vyakula.
yako ndo kasema hivyo.
Hebu niacheni wanahabari bwana, mimi sitaki hayo mambo. Wewe ushakunywa chakula na mzazi wako?
Hapana.
Sasa sogea huko bwana.
Doto ananisukuma mpaka kwenye gari yake. Doto, subiri kwanza, la mwisho kabla hujaondoka.
Sitaki bwana. Wanahabari wagombanishi sana.
La mwisho, tuwagombani.
Eh bwana, mzee wangu ndo bingwa na mzee wangu hana shida na mtu. Na mzee anaendelea kutrend. Unajua kwanza mzee, ngoja nikwambie.
Lakini kweli wa kumwambia mwenzie hakuwa na NIDA wala kitambulisho cha kupiga kura.
Bana nani bwana? Mzee ndo kamtakatisha, kampeleka Maulaya, kampeleka wapi? Kamtakatisha makampuni kibao, kampa usajili. Sasa
Kwa maana hiyo kweli hakuwa na NIDA.
ani vitu vyote sasa mtu anakaa Mbagala.